Vya kutolea huduma za afya vimeongezeka kutoka 714 mpaka 2015 mwaka 2015 hadi vituo 8783 mwaka 2020 nchi nzima. Katika juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kata yetu imejengewa zahanati ya kata iliyopo mtaa wa Minazini yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Ujenzi umemalizika na huduma zimeanza kutolewa kwa mfumo wa CHF na NHIF. Wananchi mnakaribishwa kupata huduma. Leo nilikuwa na mkutano wa wananchi kuhusu kuwaelezea jinsi gani nilitekeleza au matekelezo ya ilani ya CCM katika mtaa wangu. Moja katika eneo ambalo tuliligusa ni eneo la shule. Kama unavyofahamu, sisi katika Mivinjeni tuna shule mbili. Shule moja ni ya msingi na shule nyingine ni ya sekondari. Na katika shule zote hizo za msingi na sekondari, serikali imefanya juhudi kubwa za kuziendeleza shule hizo. Tukienda kwenye shule yetu ya msingi, shule yetu ya msingi ilikuwa ya mchepuo wa kawaida, lakini baadaye mwaka juzi ilibadilishwa kuwa kwenye mchepuo wa Kiingereza. Na ikumbuke wakati ilivyokuwa katika shule, ikiwa shule ya msingi ya kawaida ilikuwa na wanafunzi 270 darasa la kwanza mpaka la saba. Lakini sasa hivi tunazungumzia baada ya kugeuzwa kuwa shule ya mchepuo wa Kiingereza ina wanafunzi zaidi ya 1200, na hiyo ni kwa darasa la kwanza mpaka la tano au na wanafunzi wa shule ya awali. Kwa hiyo unaweza ukaona maendeleo ya shule hizo kutoka shule ya kuwa na watoto 270 mpaka kuwa na watoto 1200 darasa la awali mpaka darasa la tano. Kwenye shule ya sekondari kama unavyofahamu kulikuwa na miradi.
Shule ya msingi inaitwaje?
Shule ya msingi inaitwa shule ya msingi Mivinjeni, Mivinjeni Primary School,
Na sasa hivi inaitwaje?
Medium School, ndio hiyo inaitwa Mivinjeni Primary Medium Primary School. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Na tukienda upande wa sekondari kuanzia mwaka 2020 kuna miradi mbalimbali ambayo imefanyika pale. Tunakumbuka kuna ule mradi wa Uviko, madarasa 10 yalijengwa, tuliletewa zile fedha za Uviko kujenga madarasa 10, na madarasa mengine yalijengwa na fedha za serikali pamoja na fedha za halmashauri kufanya madarasa kuwa madarasa karibu 24. Shule ya sekondari Kurasini, hii ni shule ya kata ambayo ina madarasa 47 ambayo jumla ya vyumba 20 vilijengwa kuanzia Oktoba 2020 na hadi Mei 2023. Kama utakumbuka kulikuwa na hela za Uviko ambazo zilijenga madarasa 14 na madarasa 7 yalijengwa na hela kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke. Na vile vile katika shule hiyo kulijengwa vyoo 20 na matundu 24 kwa msaada kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania TEA ambayo iligharimu shilingi milioni 40. Shule ya sekondari Kurasini, hii ni shule ya kata ambayo ina madarasa 47 ambayo jumla ya vyumba 20 vilijengwa kuanzia Oktoba 2020 na hadi Mei 2023. Kama utakumbuka kulikuwa na hela za Uviko ambazo zilijenga madarasa 14 na madarasa 7 yalijengwa na hela kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke. Na vile vile katika shule hiyo kulijengwa vyoo 20 na matundu 24 kwa msaada kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania TEA ambayo iligharimu shilingi milioni 40. Shule vile vile ina matundu 10 ya vyoo, vitano kwa wasichana, vitano kwa wavulana. Vyoo hivyo ni miongoni mwa vyoo 34 ambavyo vilikuwa vinajengwa na halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa kiwango cha shilingi milioni 23 183,400. Kwa hiyo ukiangalia vyote hivyo vyoo utakuta kwamba hivyo 24 na hivi 10 kuna matundu ya vyoo 34.
Kwa maana ya kwamba vyoo vya wavulana na wasichana nusu kwa nusu.
Mpongeze Mama Samia kwa utendaji wake wa kazi.
Tunampongeza sana Mama Samia hasa kwa yale ambayo aliyapigania kutokana na kutuletea hela kwa ajili ya kujenga haya madarasa. Kama unavyokumbuka, tulianza hela za Uviko na kulikuwepo na hela nyingine ambazo zililetwa na serikali.